Bwana Yesu asifiwe. Usiombe na usifunge kama uko na bitterness. Until you deal with bitterness that is in your heart. Kama kuna mtu ambaye unafaa kusamehe, you need to forgive. Unahitaji kusamehe yule ambaye umekosea kwa sababu sio vizuri. The Bible says, therefore I said to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Believe that you will receive them and you'll have them. And whenever you start praying, if you have anything against you, anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. And bia jirani yako mwambie, forgiveness is must. Hallelujah. So sio vizuri kuingia katika okay, unajua kwa nini Bible inasema mambo ya forgiveness? Because praying and fasting unaingia kwa realm ya kiroho ingine, another dimension ya kuomba na kufunga. Na Mungu hutumia grace iliyo ndani mwako ina, okay, kwa mfano mtu ambaye ako na bitterness, ukiomba kile utakachoachilia in the realm of the spirit, aachilia that bitterness. Na kulingana na vile ninavyoelewa mambo ya kiroho, wale watu wako na bitterness, ukiangalia Bible kwa kitabu cha Acts inazungumzia mambo mtu ambaye anaitwa Simon ambaye alikuwa sorcerer. Simon the sorcerer, he was full of bitterness. No wonder ndio sababu akawa sorcerer, because shetani anatumia hiyo bitterness kucurse. Sasa mtu anachukua hiyo bitterness kwa sababu uko na pain, ukiomba na pain, hiyo pain ndio shetani hutumia, anajibu maombi yako, sio Mungu anajibu. So ukisikia maombi ya kudedicate enemies, don't try. Ulikuwa umededicate wangapi? Na unasema wafe. Don't kill. We give life. We are not killers. So you pray with love. So that's why you need to have forgiveness. Na vile mnanyamaza, naona watu wamebeba watu 20 kwa mioyo. Turn to your neighbor and tell them forgiveness is must. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says, Acts chapter 8 verse 9, but there was a certain man called Simon who previously practiced sorcery in that city and astonished the people of Samaria, claiming that he was someone great. Kumbe alikuwa anatumia witchcraft. Alikuwa kasosala, lakini alikuwa na bitterness ndani ya moyo. So deal with bitterness, na njia moja ya kudeal na bitterness, remove forgiveness.